Pole sana Mtundu.
Asante. Ila kawaida tu. Sometimes nikizidishaga utundu, sio makofi tu, hadi ngumi za uso. Ko nishazoea.
Mtundu, kile kibao kinauma, ila una mkono mlaini.
Mm,
Ila nikuulize swali, wewe na dadangu una mahusiano naye?
mm.
Jamani, mbona umechoka hivyo? Eh?
Sasa nadhani shughuli yako ndogo. Shughuli yako kubwa, kwa hiyo lazima mimi nichoke mtoto wa kiume.
Jamani. Sitaki.
Ah, mimi nakupa sifa zako za ukweli, yaani wewe mtamu, kwa hiyo pilika pilika zako unazoniletea nini? Lazima nichoke mtoto wa kiume mimi.
Hata hivyo wewe mwenyewe shughuli yako iko fresh, kwa hiyo hapo ngoma draw.
Ah, ila shemeji, wewe mtamu bwana.
Ah, bwana umeanza.
Ah, mimi sina nakuelekeza. Penye ukweli lazima uongelewe, shemeji wewe mtamu sana yani.
Haya.
Sema nini shemeji? Yaani kiukweli nakaa hapa lakini mawazo yangu hayapo hapa kabisa.
Unawaza nini sasa?
Yaani mawazo yapo nyumbani kwangu. Yaani sasa hivi nimetoka. Naona kama ndo nimemwachia utawala pale mdogo wangu. Na sasa hivi kama namuona yani huko nyumbani hapo kitandani michezo anayoifanya na mke wangu.
Ah. Sawa, kinakuuma kitu gani? Eh?
Sasa shemeji, wewe unijui hapo kinaniuma nini?
Ndiyo, kinakuuma nini? Kwani mimi ni nani?
Hmm?
Eh, mimi ni nani?
Wewe shemeji yangu
Shemeji yako eh? Ipo hivi. Ukila cha mwenzako na wewe cha kwako kinaliwa. Cha mtu uliwa na mtu, chuma uliwa na nini?
na kwetu.
Kumbe unalijua hilo eh? Sasa ndio ipo hivyo. Kwa hiyo hapa ngoma draw. Kwa hiyo usijifanye unajua kuumia wala usijifanye unajua kunung'unika. Sawa shemeji?
Lakini mke anauma. Huyo nani shemeji? Shem nani huyo?
Mume wangu.
Ah, shemeji huyo nani? Mlango mtu anagonga kabisa.
Mume wangu.
Jamani leo nimeisha shemeji. Mume wako? Shemeji leo tunafanyaje?
Taratibu. Usiwe mjinga.
Ah, mimi sio mjinga vipi shemeji, mimi mume wako namjua.
Kuna mlango wa nyuma chu.
Eh?
Kuna mlango wa nyuma utatokea nyuma kule.
Mfanye mpango mimi mlango wa nyuma nitoke shemeji yangu. Shem, fanya haraka basi.
Mbombo. Sasa utulie.
Fanya haraka sasa mimi ndugu yangu hapa kinikuta sasa mimi nitakuwaje shemeji? Yaani mimi leo nimeisha shemeji yangu mimi.
Ule mlango mimi nimeufunga, ule mlango mimi nimeufunga, kwa hiyo unaweza kufanya chochote. Kwa hiyo
Fanya hivyo basi shemeji, haraka haraka mimi niondoke. Yaani leo nahisi kama nimeisha leo. Fanya hivyo basi. Shemeji, kama kuna mlango wa nyuma, nimfanya nitoke haraka haraka. Leo nimeisha mama yangu. Shemeji. Leo nimeisha shemeji, fanya nitoke, fanya nitoke shemeji.
Unadharau. Eh? Nyumba ni ya kwako ni ya kwangu? Nyumba ni ya nani? Nyumba ni ya nani? Kwa nyumba ya nani?
Mume wangu nilikuwa nimelala mume wangu.
Yaani unalala unajila alafu umeanza lini kufunga mlango? Lini umeanza kufunga mlango?
Sasa mangu nilipitiwa na usingizi.
Sasa mlango unafunga wewe, nafunga mimi. Kitu usingizi gani? Wewe unajisikiaje unafunga funga tukijisikia unafunga, ukitaka unalala unavyojisikia wewe au vipi? Wewe unatafuta nini humu ndani? Au nikutoe nje na upige hodi kama ninavyopiga mimi? Au nikutoe nje sasa hivi kama unavyofanya mimi?
Hapana.
Basi toka nje upige. Toka nje. Wewe mpuuzi, hem toka huko.
Una matatizo gani wewe? Eh? Una matatizo gani nakuuliza? Unapata ujasiri gani wa kwenda kuoga na mdogo wangu chooni? Naongea na wewe nijibu.
Shemeji wewe nini? Mbona unajifanya unamfuatilia sana mdogo wako? Ana udogo gani wa kumfuatilia hivyo?
Kaona mwana mtu mzima mwenzio yule, si ndio?
Kuna lolote ni wivu tu ndo unakupelekesha.
Wewe chizi ni nilishakwambia kwamba mdogo wangu bado mdogo yule. Alafu usinichanganye mtundu. Nilishakwambia tangu siku ya kwanza namleta hapa mdogo wangu. Nilishakwambia mdogo wangu bado ni mdogo na anahitajika kurudi shuleni. Kwani wewe huelewi nini? Unapata ujasiri gani kwenda kuoga na mdogo wangu chooni wewe? Eh? Unanizoea si ndio? Unanizoea? Mimi nakwambia ukweli kuhusu mdogo wangu, naambia mimi nakutaka. Alafu mtundu usinichanganye. Sitaki mazoea na mdogo wangu. Naongea kwa ufuwa, sitaki mazoea na mdogo wangu. Wewe unaongeaje na mdogo wangu wewe? Eh? Unaongeaje na mdogo wangu?
Mke wangu, hivi tabia niongee mara ngapi ndo mtanielewa? Eh? Nilishakataza hii tabia kupiga piga makelele hapa nyumbani kwangu. Mnawapa faida watu huko jamani, mbona tuelewani? Eh? Mimi nipo kule kwa mama Shabani kule kabisa dukani nasikia makelele yako wewe unapayuka payuka kinoma. Alafu mkiangalia maneno yenyewe mnaongea ongea ni machafu kweli yani. Haya kuna nini sasa tena?
Yaani mume wangu mdogo wako, yaani mdogo wako ni mshenzi, unajua ni mshenzi? Mdogo wako anasubutu kuoga na mdogo wangu mimi chooni. Yaani mimi natoka sokoni na wakuta hapo chooni wanaoga wote. Yaani mume wangu lidogo wako ni litundu kama lilivyo. Yaani si lipoje? Yaani mpaka linataka kumchezea na mdogo wangu.
We Mtundu, hebu angalia huku. Angalia huku. Safi sana. Ndugu wangu umekuwa. Hongera sana.
Wewe chizi ni sasa sana mpa hongera. Hongera ya nini sasa?
Mke wangu, alichokifanya huyu leo ni kizuri mno. Yaani tena mimi kanifurahisha. Yaani binafsi yangu mimi kanifurahisha. Natamani hata hii zawadi nilokubebea nikuletee wewe, ningejua ningemletea huyu mdogo wangu. Leo umenifurahisha sana. Yaani jambo la huyu wewe kumkuta chooni anaoga na mdogo wako. Yaani kwanza ni jambo la heri. Unajua linaondoa sana mikosi hapa nyumbani. Maana hii nyumba kila siku ni makelele, kila siku hakukuchi makelele makelele makelele. Kwa hiyo huyu akiishi na mdogo wako, mimi nikiishi na wewe, basi mambo yanakuwa barabara. Tena ikiwezekana hiki chumba cha kwake anacholala huyu nitamwachia wewe analala na mdogo wake. Alafu mimi tukiwa tunatulia mimi na wewe humu. Tukiamka asubuhi, shemeji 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 shemeji, mambo yanaenda. Unasemaje?
Ya.
Hongera sana mdogo wangu.
Nikwambie tu kitu kaka. Shemeji ana lolote, ni wivu tu unamponza. Anakeleketwa.
Mimi nikuone hivi wewe. Wewe chizi nini?
Sasa nisikie mdogo wangu. Unajua leo mimi umenifurahisha sana na una zawadi yako binafsi. Yaani zawadi yako binafsi ipo. Hebu njoo kwanza tutete huko nyuma. Nishikie mfuko. Njoo tutete huko. Njoo. Mdogo wangu, hapo mimi kidogo naanza kunifurahisha.
Eh.
Yaani kidogo sasa hivi naanza kuwa na amani kidogo hata nikiwa kazini. Si wazi. Kwanza tusiongee sana. Kweli amewakuta chooni?
Kwa tunaoga.
Safi sana, safi sana. Hayo ndo mambo. Yaani mdogo wangu sasa hayo ndo mambo. Kidogo sasa hivi tunaanza tutakuwa tunaishi vizuri. Ila kuwa mwangalifu bwana, sawa eh? Si unajua tena masuala usije ukampa ujauzito. Yaani ukimpa ujauzito yule ndo tiketi ya kuondoka hapa nyumbani, kwa sababu mimi siwezi kulea familia mimi sasa hivi. Yaani nikulee wewe ni mlee mke wako nije nikilee na kitoto kinachokuja. Wewe ishi naye nini nini, si unajua tena namna gani vipi masuala ya kuzagamua tu.
Ah. Yaani mwana mimi ile siku ile pale anatambulishwa pale. Ah. Nikasema mambo si hayo. Kwa sababu nadhani mimi napenda kukulia mke wako. Sipendi. Sema afu sometimes mimi napitia wakati mgumu sana. Hapo yenyewe sio kama eti kile inamuuma mdogo wake. Shemeji anataka. Ananitaka winji wa. Yaani mimi sometimes ukiniachaga naenda hadi kudhurura. Nisibaki hapa. Shemeji atakuja kunibaka.
Sawa basi, hemu usijaribu kunikumbusha yaliyopita, sawa eh? Au yalishapita na mimi nilishasahau, sawa? Ila kiukweli kitendo ulichokifanya leo umenifurahisha sana. Ila nachokuomba tu mdogo wangu, kuwa take care. Yaani kuwa makini, macho macho kibao, sawa eh? Eh bwana. Ila humu kuna kizawadi ambacho nilimletea shemeji yako. Shemeji yako nampa pale amekikataa. Kwa vile leo umenifurahisha na kuachia wewe. Ishi nacho.
Asa hizi chupi kaka.
Jiongeze. Utampa yule uliotoka kuoga naye.
Chakuwa kaka na mimi namnunulia mchumba wangu chupi.
Basi ngoja mimi nikuache kwanza nikambebishe bebi wangu.
Sawa. Shemeji, mbona hivyo?
Nini? Mbona umenuna sasa? Unataka kunibania bania. Nini sasa?
Mimi sijafurahia. Na nilikuwa nataka tuache kabisa huu mchezo.
Sasa mimi ndo tayari nishazoea. Nisipokupata nitampata nani tena? Ha? Mwenyewe.
Sina mmeo huyo.
Mume wangu anipe kama unavyonipa wewe. Kwa hapa roho yangu safi kabisa imesuhuzika. Usinione basi na wewe. Cheka basi. Cheka.
Fanya uende, sio umeshapata ulichokitaka.
Mimi nikikuangalia ndo nasikia raha. Kwani nilivyokuja nilikwambia kama nakuja? Si ulishtukia tu nishaingia ndani.
Shemeji, nenda basi.
Bwana Shem, mbona unanifukuza sasa? Kwa nini sasa unanifukuza? Hmm? Nakukera eh? Hmm? Usinune sasa. Smile basi. Smile basi na wewe.
Nenda bwana.
Basi poa. Bye.